Kwangu ukiniuliza msanii bora kwa mwaka huu naweza nikakwambia ni Professor Jay. Kwa nini? Professor Jay amekaa hospitali kwa muda mrefu, kwa maana akiwa na ugulia, akiwa amelazwa. Taifa zima lilifahamu kwamba Professor Jay amelazwa na hajiwezi, hawezi kusimama, hawezi kuzungumza. Kila mtu alikuwa anasubiri tu kwa hali ya taharuki chochote kitakachotokea. Mara ghafla Professor Jay taarifa njema zikaja, na baadaye akakaakaa akawa anaonekana kwenye picha mbalimbali akiwa anatembelewa na watu mbalimbali, na hatimaye Professor Jay akaanza kuonekana kwenye interviews, kwenye picha akisalimiana na watu. Hili ni moja ya tukio kubwa sana kwangu, lakini pia huyu ndiyo msanii bora wa mwaka huu, kwa maana ya kwamba akiwa hospitali tangu akiwa amepotea mitandaoni tangu 2022 mwanzoni mwa mwaka ulivyoanza tu, yes, Professor Jay alikuwa hapatikani kwenye mitandao. Sasa baadaye anakuja kurejea mwaka huu 2023. Kwangu huyu ndio anaweza kuwa ni msanii bora kabisa kutokana na maradhi, lakini baadaye akaja akarudi na kazi ikieleza kisa kizima cha mambo yalivyotokea, lakini pia akaja kutoka na EP nusu kuzimu nusu peponi. Huyu kwangu anaweza kuwa ni msanii bora wa mwaka 2023. Lakini wasanii wengine ambao wamefanya vizuri sana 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 kwa mwaka huu wako wengi, lakini nitawataja wachache. Yuko Lady Jaydee ambaye amefanya vizuri na Mambo Matano, yuko Zuchu, huyu ametamba sana na ngoma nyingi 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 nyingi, bandika bandua. Inawezekana nikaweza kusema huu naye ulikuwa ni mwaka wake kwa wasanii. Mbosso Aslay, huu ulikuwa ni mwaka mbaya kwake na huenda akaukumbuka sana kwa sababu ulikuwa ni mwaka mkubwa, lakini pia ukawa mwaka mbaya kwake kwa maana ya kwamba kazi ni nyingi, lakini zimefanya mafanikio yamekuwa ya wastani sana kwa maana ya numbers, tukizungumza numbers. Lakini pia Diamond, Alikiba ni wasanii ambao mwaka huu wameshindana shindana sana na wameenda sambamba. Lakini Harmonize akiwa anafanya vizuri na ngoma ya Single, msanii ambaye pia ameonekana ghafla na amefanya vizuri, ukiachana Billnass ambaye amefanya vizuri na ngoma ya Poo, Jay Melody, huyu ni msanii ambaye ametokeza katikati ya vigogo. Ameweza kufanya vizuri kwa mwaka wa pili mfululizo akiwa anafanya vizuri na kuendelea kumaintain kile ambacho alikuwa anakifanya. Mimi naitwa Mzee wa Mikito, MZK Info, endelea kusubscribe.